Wiki hii Mheshimiwa Rais alikuwepo kule Lindi kwa ajili ya kuhitimisha kilele cha mbio za Mwenge na aliweza kuwahutubia wananchi, lakini kulikuwa kuna wasanii ambao walitumbuiza. Alikuwepo Kala Jeremiah, lakini kutokea Konde Gang Worldwide Harmonize alipata nafasi ya kutumbuiza na akaongea maneno ambayo ni kama alikuwa anakula kiapo cha kumpa kura yake Mheshimiwa Rais mwaka 2020, au sio? Tuliweka hiyo story hapa, nadhani kama ukuipata basi ipo hapa hapo, unaweza ukaisikiliza na kuelewa kile ambacho alikifanya Harmonize. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya yote haya kufanyika alipata fursa vile vile ya kuongea, na nitamnukuu baadhi ya maneno ambayo aliongea kama kutoa shukrani kwa watu ambao walifika, lakini kwa wale wote ambao waliweza kutumbuiza. Namnukuu, la kumalizia, nawapongeza sana waimbaji hawa wakina baba, lakini nampongeza sana Harmonize, sijui anatoka jimbo gani. Eti anatoka jimbo gani huyu? Tandaimba? Mbunge wa kule ni nani? Rais alikuwa anauliza hapo. Ningetamani kweli Harmonize akagombee kule akawe mbunge wa Tandaimba. Sasa hayo ni maneno ambayo nimeyanukuu ambayo yalizungumzwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimtaka ama akitamani ama angependezwa pengine kuona Harmonize anagombea ubunge katika jimbo hilo la Tandaimba.
Safi sana, na kiukweli ni wazi kabisa Mheshimiwa Rais amemkubali Harmonize, yani amemuelewa sana, na kiukweli tunaona mapenzi ya wazi wazi ambayo Mheshimiwa Rais anaonyesha kwa Harmonize. Kiukweli unajua mpaka anafikia wakati pengine anatamani Harmonize agombee ubunge na awe mbunge kupitia jimbo la Tandahimba. Ni heshima kubwa ambayo amempa, na utafahamu ni kwa jinsi gani amemkubali huyu kijana. Na kingine unajua, tumeona baadhi ya wasanii mbalimbali wakiwa wasanii, lakini mwisho wa siku wanaangukia katika siasa, wanaamua kufanya siasa na kuwa wabunge. Tumeshuhudia wasanii mbalimbali Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, wakifanya mziki alafu mwisho wa siku wanaamua kuingia katika siasa na wanafanya siasa, wanakuwa viongozi kabisa wa kiserikali. So kwa Harmonize amepewa nafasi na Mheshimiwa Rais anatamani pengine aone siku moja Harmonize anakuwa mbunge kupitia jimbo la Tandahimba. Inawezekana akaamua kuyafanyia kazi mawazo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia isiwezekane kwa sababu uongozi ni wito, uongozi ni kuamua. Unajua lazima uone kama kweli moyoni unawiwa kuongoza wananchi wengi, kwa sababu si kazi rahisi kuongoza watu, unajua.
Yeah. By the way, kama unavyosema sio kazi rahisi, lakini vile vile ni fursa ambayo Harmonize ameonyeshwa. Kama ataweza, kama atajua anatosha kutumikia wananchi wa Tandaimba, basi rais ameshampa go ahead. And of course kama rais kasema, nani atapinga tena? Which means hawa wote wa chini, kama kweli Harmonize ataamua kuichukua hii na kuifanyia kazi, watatakiwa kumsupport kwa asilimia kubwa.
Yeah, kwa sababu unajua uongozi mara nyingi unaanzia kuanzia chini. Kuna watu wengine kipindi wanasoma tangu wanasoma yani shule za msingi walikuwa na malengo kuja kuwa viongozi mbeleni. So mtu kama Harmonize pengine kama zamani alikuwa anawiwa kuwa kiongozi, huu ni wakati wake na ajipange kunyoa nywele zile, kwa sababu unajua ukishakuwa mbunge tena lazima kidogo hata muonekano ubadilike, nywele zile unanyoa, ni mtu kuvaa suit nini na vitu kama hivyo. So kwa Harmonize siamini kama anaweza pengine akagombea ubunge, kwa sababu unajua ukimwangalia labda, lakini sina uhakika sana kama anaweza kuwa mbunge akaongoza watu kama hiyo roho au moyo anao kwake, sijui kama inawezekana.
Sawa, by the way, jana baada ya kutumbuiza, nitakuja nirudi kwako Esco, aliandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kama kuishukuru tu serikali, lakini kwa kupewa nafasi ya kutumbuiza tena mbele ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ameandika, I don't play around when it's come to my beautiful country Tanzania. I was there to represent all youth. Thanks again Mr. President Dr. John Pombe Magufuli, my number one supporter. I am grateful. Lakini pia kipekee kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Prime Minister ama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kwa kunipa morali na msisitizo nisipitwe na hili tukio, ukizingatia sikuwa nchini, ila kwa uzito wa kauli yako na kuthamini uwepo wa serikali yangu pendwa nilifanikiwa kuwahi. Bila kusahau mama yangu makamu wa rais Mama Samia Suluhu, nashukuru sana, na ile bahasha imefanya siku yangu ikawa ya kipekee mno. Pia shukrani za kipekee zikuendee waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa na burudani, baba yetu Dr. Harrison Mwakyembe. Shukrani baba, viongozi wote wa serikali mliosimama kwa ishara ya upendo na kupendezwa na kile anachokifanya kijana wenu. Mungu awabariki sana. Hashtag Happy Baba wa Taifa Day, hashtag Happy kilele cha ukimbizaji wa Mwenge wa Uhuru, hashtag Konde Gang.
Kwa hivyo Harmonize aliandika hiyo baada tu ya jana kuweza kupata nafasi ya kutumbuiza, na kama unaofahamu hapa amesema kwamba hakuwepo nchini, unafahamu alikuwepo kule Australia. Na jana nikawa naongea, Harmonize alikuwa anaimba pale, lakini naona kabisa sauti yake imekauka. Alikuwa bado hajaweza kutulia vizuri ama kupumzika baada ya kutoka kwenye show zake nje ya nchi. Na waziri, kumbe waziri mkuu alimtaka aweze kuhudhuria. Unaweza kaona kwa kiasi gani pengine heshima anayopewa, unapigiwa simu na waziri mkuu, waziri anakutaka bwana, chonde chonde, hakikisha umefika ama umewasili hapa kushuhudia shughuli hii. Na jana Esco nikawa naongea wakati tunafanya ile story ya jana, nikasema kwamba wakati Harmonize anaongea maneno pale, nilikuwa naangalia by the way tulikuwa naangalia live jana kupitia TV za hapa nyumbani. Kuna muda Mheshimiwa Rais akawa anamnongoneza kitu Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Nikawa najiuliza mpaka tukataniana hapo, tukasema anaongea nini kile, anamwambia kitu gani? Wewe ukazingua ukasema pengine anamwambia kuhusiana na staili ya nywele ya Harmonize na nini. Nikasema haiwezekani, kwa sura yake inaonekana kabisa kuna kitu ambacho ni serious wanakidiscuss kwa maana ya rais na waziri mkuu. Kwa hivyo inawezekana pengine alikuwa anamdokeza ili wazo la kwamba Harmonize agombee ubunge huko Tandahimba.
Ya, inawezekana kwa sababu unajua tunaona kabisa Harmonize kama vile yani amepewa kibali na serikali. Yani viongozi wakubwa wote wa serikali wanamkubali, wanampenda. So inawezekana pengine alikuwa akimwambia bwana Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda anafaa kwa mbunge huyo Tandahimba. Inawezekana. So unaona kabisa tayari Harmonize sasa hivi nafasi ni yake, uwanja ni wake. Tayari amesha bwana baba, njia hii hapa, ubunge ule pale, nafasi ipo. Ni wewe mwenyewe tu kuamua, kwa sababu rais mwenyewe ameshasema. Kama rais amesema, nani wa kupinga? Kwa hiyo kupitia chama anaweza akapewa nafasi ya kugombea ubunge na akaanza kupiga ziara kwenye majimbo mbalimbali, mitaa ile, kuomba kura kwa wananchi. Na kwa ukubwa wake kupitia mziki wake, mara nyingi wasanii wanashinda kwenye viti vya ubunge kupitia sanaa yao, kwa sababu tayari wana mashabiki wengi. So mashabiki wa mziki wale, na akiingiza pia na watu wengine, anaweza kuwa rahisi kupata nafasi ya ushindi. Lakini ndio hapo sasa tujui kama nafasi hii Harmonize ataamua kuichukua na kuifanyia kazi, au ataheshimu tu Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa nafasi kubwa ulionipa, heshima kama hii, lakini sidhani kama nitaweza, siwezi, sitoshi katika nafasi hii ya ubunge. Naamini yeye katika mziki wake
Kwanza hapo hapo, kwani mbunge anatakiwa agombee urais akiwa na umri gani?
miaka, mara nyingi unajua ubunge wengi tukiona ni bado sio wakubwa sana. Yaani sio paka inawezekana.
Kwa umri wake, lakini inawezekana. Inawezekana.
Issue ni urahisi. Lakini ubunge mbona wengi wapo vijana wadogo wadogo.
Na kitu kingine ni kwamba awe hajafungwa jela miezi 6.
Yeah, ana makosa ya jinai.
Hana kosa lolote lile ambalo lilimfanya akae jela miezi 6. Kitu ambacho nadhani pengine hana, hajawahi kufungwa hivyo.
Yeah, kwa hiyo
Kwa hivyo nadhani ana uwezo. Tatizo je, atakubali? Manake ukienda kwenye siasa kwa kiasi fulani speed ya muziki haiwezi kuwa vile. Huwezi ukawatumikia wananchi and then ukafanya muziki. Tunaona kina Professor J wanafanya muziki lakini sio kwa nguvu ile.
yeah.
Ni kama amegawanya nguvu. Nguvu kwenye siasa na nguvu kwenye muziki. So obviously hawezi kuwa na ushindani ule tena kwenye muziki kama alionao sasa.
Na kama akiwa kiongozi wa serikali inabidi avae mashati ya mikono mirefu, maana matatu yale unyamwezi yule mwanangu.
Sasa imagine sa mbunge na tattoo. Unakuwaje unaingia bungeni na zile tattoo? I don't know kama sheria za bunge zitaruhusu mbunge kuwa vile, lakini sinawezekana zikafutwa tu, kwani shida nini?
Kama ikiwa ngumu kufuta itabidi avae shati za mikono mirefu ili aweze kuziba. Huku mishingoni sioni kama ana tattoo. Zipo kweli?
Hapana.
Kwa hiyo akivaa nguo
Sikumbuki, inabidi kuangalia kwenye picha zake.
tumzoom vizuri.
Yes, I'm not sure kama anazo shingoni.
So itabidi avae
Lakini mwili umechafuka kwa matatu kama yote yani.
unyamwezi yani. So inabidi awe anavaa nguo za mikono mirefu, alafu nywele zile tambi zile azitoe kichwani, rangi rangi nyeupe ile anaondoa kabisa.
Hiyo sio. Maana hapo dakika 0 ni jambo tu la kwenda kunyoa vizuri kiheshima, unagonga suti. Kwenye suti tunafahamu amekuwa akipiga suti sana, unaelewa? Na mambo yale ya mabodyguard hakuna tena, kwa sababu huwezi ukaenda bungeni na ile timu yako ya si Konde Gang nini. Konde Gang itakuwa ndio hivyo tena. Atakuwa labda anaisimamia tu, lakini itakuwa sio kwa nguvu ile.
Yeah.
Unaelewa? Kwa maana uwezo katina zile movement za kuwa na mabodyguards huku na kule na nini kidogo zitapungua, au sio?
Sana na Shumu akiwa anatoa speech pale bungeni, ule unyamwezi utakuwepo au itabidi kidogo awe calm, atulie vizuri, aongee polepole, eti polepole. Ai, aongee polepole jamani. Ishapita hiyo polepole, au sio baba?
Sawa. Hata pole pole sawa.
Hivyo hivyo.
Anyway, by the way ameweza kumshukuru makamu wa rais Mama Samia Suluhu kwa kumkabidhi bahasha. Jana ametunzwa hela nyingi sana by the way. Akapewa na bahasha kidogo ilikuwa na mzigo ile.
Kueleweka
Mzigo fulani hivi ambao umeweza kuiblaze siku yake ikawa murua kabisa.
kwamba haujakuja bure kijana wetu, tunafahamu toka huko kupiga show mambele, umekuja hapa sauti imekauka.
Yeah.
Amini kwamba mshamba, inatosha, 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 inatosha.
Anyway, una mtazamo gani? Ishi hapo kwenye sehemu ya comments, lakini point ya msingi, kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. We love you so much. We out.
Yep.